Na unaweza kusogezea hasara tano za kuolewa na Playboy au Eat and Run hizi hapa. Kuna hasara tano ambazo unaweza kazipata baada ya kuolewa na mwanaume ambaye hulka yake ni Playboy au Eat and Run. Wanaume wa aina hii ni kwamba ni wanaume ambao huwa hawawezi kudumu na wanawake kwa muda mrefu kulingana na jinsi ambavyo au kulingana na tabia walionayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba tabia walizonazo watu fulani au wanaume fulani ni kwamba kuna hasara ambazo unaweza kuzipata baada ya kuolewa na wanaume wa aina hiyo. Kwa hiyo endapo kama utaolewa na mwanaume ambaye ana tabia ya kuwa na hulka ya Playboy au Eat and Run, fahamu kabisa kwamba utapata hasara hizi tano katika ndoa yako. Hasara ya kwanza, kuchoka haraka. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utaolewa na mwanaume ambaye ni Playboy, fahamu kabisa kwamba huyu mwanaume lazima kwa kawaida huwa ana tabia ya kufanya mapenzi na mwanamke aidha mara mbili mara tatu, alafu akishafanya naye mapenzi mwanamke huyo huwa anamchoka haraka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni hasara mojawapo. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanaume aanze kuleta sababu ambazo hazina msingi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya hasara ambayo unaweza kuipata. Na pia hasara ya pili, hawajali. Mwanaume yote ambaye ni playboy au eat and run kwa kawaida huwa wamezoea kulelewa. Kwa hiyo hali hiyo, kutokana na hiyo tabia, ni kwamba umfanya mwanaume huyo kutojali, yani kumtojali mwanamke. Anaweza asimpe hela ya matumizi, anaweza asimpe hela yani hela yoyote au kitu chochote, kwa sababu ni mtu ambaye hajali kutokana na jinsi ambavyo yeye anaamini kwamba wanawake ni starehe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia hasara nyingine, kutembea na ndugu zako na mama yako akijichanganya, anaweza akapita naye. Playboy ni kwamba starehe yake kubwa ni kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama una ndugu ni rahisi kuwapitia, haijalishi ni dada yako, haijalishi ni ndugu zako, kwa sababu ni mwanaume ambaye hulka yake ni kwamba anapenda kutembea tembea na wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni hasara mojawapo ambayo unaweza kukumbana nayo kama utaolewa na Playboy. Na pia hasara nyingine, kukudhalilisha mbele za watu au marafiki zake au marafiki zako. Playboy kwa kawaida ni mtu ambaye anaweza akatoa maneno ya shombo kwa mtu au kwa marafiki zake au kwa marafiki zako, kutokana na jinsi ambavyo anajiamini kwamba ni mzuri, na pia kutokana na jinsi ambavyo ameshalala na wanawake tofauti tofauti, hali hiyo inamfanya aweze kuto, yani hali hiyo inamfanya kuchukulia kwamba wanawake ni jambo la kawaida. Kwa hiyo anaweza akatoa maneno fulani ya shombo ambayo yanaweza kumkera mtu, lakini kwa sababu umekubali kuolewa na Playboy lazima uweze kukubaliana au kukumbana na hii changamoto mojawapo. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya hasara ambayo kama utaolewa na Playboy lazima uweze kukumbana nayo. Na pia hasara nyingine, kumfumania na wanawake wengine ndani ya nyumba. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya hasara ambayo unaweza kuipata. Sio kila mwanaume anafaa kuoa mwanamke kulingana na tabia zake. Mfano mmojawapo ni Playboy. Hao ni wanaume ambao ukilazimisha kuolewa nao utakutana na haya matatizo katika ndoa yako. Hakikisha unafahamu hilo, na pia hakikisha unapata ushauri, na pia unaweza kupata video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano. Hizi video lengo lake kubwa ni wewe kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unapata hizi video ili uweze kujifunza zaidi katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Hakikisha unanifollow na pia hakikisha unashare video mbalimbali ili watu mbalimbali waweze kujifunza zaidi.